Ujumbe wako mzuri na hakika kuwa tumebarikiwa. Punga mkono kama umebarikiwa. Amina, Mungu awabariki.
Lakini tunaendelea kuwakumbusha kwamba vipindi hivi vyote vinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram pamoja na YouTube.
Facebook utatupata kwa jina la Mkolani SDA Central Church, lakini vile vile Instagram utatupata kwa jina la Mkolani SDA na YouTube utatupata kwa jina la Mkolani SDA TV.
Lakini pia unaweza kututumia ujumbe mfupi kwa njia ya maandishi kupitia nambari yetu ya simu hii hapa.
0744387009. Kipindi kinachofuata sasa mbele yetu Mkolani 2021,
Popote na Yesu nitakwenda.
popote na Yesu nitakwenda. Kambi Mkolani 2021,
Popote na Yesu nitakwenda.
popote na Yesu nitakwenda.
Kambi Mkolani 2021.
Barikiwa.
Amina.
Waweze kuwa na uwezo wa kutoa huduma ya kwanza, na kila familia iwe zahanati, kila kanisa liwe kituo cha afya. Haleluya. Tuombe. Mungu wetu uliye mbinguni, wewe ni mwasisi wa afya zetu. Tupe elimu ya kutosha ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Tufunue na mafunuo ya pekee katika siku hizi za mwisho ambapo tunapambana na magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa ya Misri. Turejeshe Kanani. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Sikilize kwa makini sana. Mnakumbuka somo lililopita lile la kwanza tulijifunza nini? Lile la kwanza kabisa. Nani aniambie ili twende mtiririko mzuri? Nani anaweza akaniambia mwanzoni kabisa tulijifunza nini? Au katika siku zile chache tu tumejifunza nini? Wakati wote.
Kuna kitu ambacho niliona faida za matunda. Uliongelea, ulifundisha habari ya tunda kama passion kwamba linasaidia kuondoa habari ya waathirika wa msongo katika maisha.
Amen. Amina.
Lakini vile vile pia kapata kwamba kuna mbegu za maboga ambazo zina zinki na tangawizi pia ni faida katika afya zetu. Asante.
Amina. Pata tuitumie elimu, maana yake ni kumtoa mtu katika kitu ambacho hakijui kumpeleka katika kitu ambacho amekifahamu. Haleluya. Mwenzetu ameelezea vizuri sana, ndicho alichokichukua, ndio elimu aliyoisoma. Tunatakiwa tunapoondoka hapa katika makambi haya iwe kumbukumbu ya kwamba tumejifunza hiki na kimekukomboaje. Umefika wakati watu wa Mungu watibu magonjwa kwa njia ya elimu tu na sio makemiko. Haleluya. Lengo la semina hii ni kuwaongoza watu wamtambue Mungu. Mgonjwa yuko mahututi, daktari amefanyaje? Daktari kazimia. Hebu fikiria kwamba mgonjwa yuko mahututi lakini hana msaada wote, maana daktari amezimia. Yesu anazimia kwa kutuombea yale mapungufu yetu. Haleluya. Hatutatoka bure katika kambini, maana anayetushughulikia anaumia kwa maumivu yasiyokadirika. Lakini Jumatatu tulijifunza vyakula vinavyofaa kujikinga na magonjwa na gonjwa hili la Uviko 19. Kama mwenzetu alivyosema kwamba imefikia wakati tutambue vyakula vinavyotia mwili nguvu, ili hata kama ukiugua mwili upate nguvu zaidi. Tukasema kitunguu saumu.